Tumekuwa brainwashed.
Hiyo hata imenishangaza.
Ni Illuminati sasa. Juu sasa unaona ati wameanza kufanya nini ma sacrifices.
Wagwan wagwan wada, welcome to another episode of Vibes Mtaani with me, Ian G. Leo niko mtaa ya Kirinyaga Road, nimekaa kujua what has been happening in the country because in the past 2 weeks tumeona so many mysterious cases of death in different parts of the country. Nimekaa nibonge na wasee waniambie solution ni gani na mbona hizi cases zina happen. Una feel ni nini sana ina contribute to this?
Watu wanaumia kimawazo.
Ni Illuminati sasa. Juu sasa unaona ati wameanza kufanya nini ma sacrifices.
Ukiona mtu anakula mtoto wake na sasa hivi wenye watu wanatamani watoto, hiyo maisha nayo ni ngumu. Sasa labda sasa tunaweza angalia huyu mwanamke kiakili kama ako sawa.
Kinaona hata kama mzazi tukikosana like parents, siwezi teka asiri kwa mtoto. Juu unaona huyo ni malaika hata hajui chochote, kumkata alafu nakula. Hiyo ndio hata kila mtu, si peke yangu, hata kama ni wewe kukula mtoto wako.
Hiyo hata imenishangaza.
Siku hizi zile mambo tunasikia ni mambo za kuogofya roho za watu.
Sasa hata ile kitu iko tunaumwa sana, tuko na machungu sana juu ya Mackenzie.
Nimefanya mambo ya dini, watu mambo ya dini watu wengi hawezi amini mambo ya dini.
Wale watu wanafaa angaliwe sana ni watoto wadogo. Lakini hawa watu wazima wenye wako na akili ambao wanadanganya watu wana fast for the last one year, mtu kama hakuli chakula. Huyo ni mtu mzima ako na akili. Labda sasa watoto ndio unaweza sema watoto ndio wanafaa washughulikiwe.
Watu wanafaa wagaidiwe kila mahali juu katika dini pia maneno imekuwa juu mtu anakuambia hiki na hiki, juu watu wameenda wamechukua vitu vingi huko, amekuja anakuambia, na wewe ukifikiria tumekuwa brainwashed. Sasa mwili yako unaona, sasa mtu akwambia kitu unakosa fahamu, sasa huna kitu ya kusema, wewe utasikizia tu na utafuatilia, utie maanani ya kufuatilia hii.
Waongeze nini rehabilitation centers, watafute hao watu counseling, then waongeleshe. Unajua huku nje watu they seem happy but huwezi jua kenye inasumbua mtu, so waongeleshe tu watu.